Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada ya wakati ulioamriwa inayokuja kwako na mimi Pastor Myamba, na neno la wakati ulioamriwa linatoka katika kitabu cha Waefeso sura ya 5 mstari wa 15 na kuendelea. Maandiko yanasema, basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasio na hekima, bali kama watu wenye hekima, mkiukomboa wakati, kwa maana zamani hizi ni za uovu. Mkiukomboa wakati, kwa maana zamani hizi ni za uovu. Kwa sababu hiyo msio wajinga, bali mfahamu ni nini yaliyo mapenzi ya Bwana. Tena msilewe kwa mvinyo ambao mna ufisadi, bali mjazwe Roho, mkisemezana kwa zaburi na tenzi za rohoni na nyimbo za rohoni, huku mkiimba na kumshangilia Bwana mioyoni mwenu. Sasa nataka twende tukaangalie jinsi ambavyo maandiko yanatuelekeza kwa habari ya kukomboa wakati. Maombi haya ni ya wakati ulioamriwa kwa ajili ya kukomboa wakati. Roho wa Bwana akawa ananifundisha kabla hajanipa maelekezo ya kufanya ibada hii ya wakati ulioamriwa, akawa ananielekeza kwa habari ya maana ya kuukomboa wakati. Na ndio maana yamkini unaweza ukawa hujawahi omba maombi ya namna hii, kwa sababu unaweza ukawa huelewi unapoukomboa wakati unakomboa nini. Tuanze kwa kusema hivi, Mungu anavyobariki mtu, baraka za Bwana zimeamriwa. Baraka za Bwana zimeamriwa. Na ndio maana huwa nawafundisha hata wale wanaotoa fungu la 10, naambia kila kinachokuja kwako kimeruhusiwa na Bwana. Kwa anayo sehemu 10, sehemu ya 10 ya kile ulichokipokea. Haijalishi umekiokota, ni mshahara, umepewa, ni zawadi, ameamuru. Sasa tukija kwenye maandiko, tunaona maandiko yanaeleza dhahiri ya kwamba baraka za Bwana zimeamriwa, na chochote kilichoamriwa kutoka kwa Bwana kimeratibishwa kwa nyakati ama kwa wakati. Kwa lugha hiyo, kila dakika, kila sekunde, kila saa, kila siku, kila mwezi na kila mwaka umebeba baraka za mtu. Kwa hiyo ukizikosa baraka za dakika fulani, inamaanisha tayari umepungukiwa katika mwaka huo. Ukizikosa baraka za siku fulani, tayari umepungukiwa. Kwa hiyo kama kuna nyakati ambazo uko katika stress ya mahusiano, ujue kipindi hicho kinachoibiwa ni wakati ambapo ndani ya wakati ndipo pana baraka. Kwa hiyo ni mchakato wa kuibiwa baraka kupitia wakati. Unajikuta kipindi unataka kufanya kitu fulani haufanyi. Unapotaka kufanya jambo la maendeleo haufanyi. Unajikuta unavutika kufanya jambo jingine. Unajikuta una addiction za mambo kama ya mipira na nini, yanakuchukulia muda wako wote, lakini ukiangalia hakuna kinachoingia. Kuna baraka zinaibiwa, kuna nyakati zinapotea. Wakati ulioamriwa ni wakati ulioratibishwa na Bwana, ambao ndani yake zimekaa baraka. Kwa tunapokomboa wakati, kunakuwa kuna msukumo wa Roho Mtakatifu ndani wa kukutumikisha kuyafanya yote unayotakiwa kuyafanya kwa kila sekunde, kwa kila dakika, kwa kila wiki, kwa kila mwezi na kila mwaka. Msukumo wa ndani wa Roho Mtakatifu unaokusababisha kuyafanya yote yakupasao kuyafanya ili kuzizoa baraka zako zote. Huko ndiko kuukomboa wakati. Wakati ukikombolewa, unakuja msukumo wa ndani wa kufanya mambo yote kwa wakati ulioamriwa na Bwana, ambao umebeba huo wakati, umebeba baraka zako. Kwa tunapoenda kuukomboa wakati huu ni maombi makubwa sana ambao Mungu ananiambia mtu mmoja anaenda kuvuka, kwamba wakati wake unakombolewa. Unaweza ukawa una nafasi nzuri kwenye taasisi wayo yote, unaweza ukawa mfanyabiashara mkubwa, unaweza ukawa ni mtu mkubwa, labda una vyeo. Kama wakati umeibiwa, Nyakati zimeibiwa. Inamaanisha kama haujaukomboa wakati huo, unajua kabisa ya kwamba siku baraka zinamiminwa, wewe uko unawaza kitu kingine. Siku Mungu anataka kukubariki, wewe ndio umegombana na mwenza wako. Siku baraka zinataka kushuka, wewe ndio haujaenda ile sehemu ambayo inatakiwa wewe uende ukapate baraka. Kwa hiyo unajikuta kuna wakati ukiibiwa, unapishanishwa na baraka zako. Halafu jumla ya mawazo sasa unasema, ese, huu mwezi mgumu kweli. Hakunaga mwezi mgumu, hakunaga mwaka mgumu, hakunaga siku ngumu, lakini kama haujakomboa wakati, hapo ndipo ambapo methali hizi zitasikika kwa watu wale ambao hawajaukomboa wakati. Lakini kama umeukomboa wakati, huwe una uhakika ya kwamba maombi haya ninayoyafanya wakati huu yatakurejesha kwenye kuzibeba baraka zako za siku, za wiki, za mwaka, na utamuona Bwana, utamuona Bwana, utamuona Bwana. Kwa hiyo nataka niende nikaombe wakati huu tunapoenda kuukomboa wakati, kuukomboa wakati. Kuna mtu mmoja atakuwa anashuhudia kabisa kwamba hii ni ibada yake, kwamba wakati wako unakombolewa. Unajikuta siku inaisha, ukipiga mahesabu hamna cha maana. Unajikuta siku imeisha, unaona kama umeingiza, lakini kumbe kuna baraka nyingi zimekupita pembeni, kuna baraka zimekupitia kushoto, lakini unapoenda kuukomboa wakati unakuwa mshindi kwa kuziteka zile baraka. Nataka tuombe. Roho Mtakatifu, asante kwa ajili ya ibada na maombi ya wakati ulioamriwa, ambao Mungu uliye hai umeelekeza makusudio yako kwa mtoto wako ili umkomboe, ukomboe wakati ambao adui ameuiba ndani ya maisha yake, hata kushindwa kufanya vya maana. Adui ameuiba wakati akimsurutisha katika ratiba zisizo na faida. Roho Bwana, ninaomba neema yako ya ukombozi katika ulimwengu wa roho, juu ya ratiba zilizoibiwa, juu ya wakati ulioibiwa, juu ya mawazo yaliyoibiwa, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Na umesema ya kwamba tukomboe wakati. Wakati huu, e Bwana, tunaenda kuukomboa wakati ulioiba, wakati ulioibiwa na madumadu, wakati ulioibiwa na tunutu, wakati ulioibiwa na parare, wakati ulioliwa, mahali tumeibiwa. Mungu uliye hai, uwepo wako kakomboe wakati ambao mtoto wako huyu ameupoteza. Roho Mtakatifu, naomba neema ya ukombozi wa wakati. Roho Mtakatifu, komboa wakati, maana umesema zamani hizi ni zama za uovu, kwamba uovu utashikilia wakati, uovu utashikilia muda, uovu utashikilia nyakati, hata mtu ashindwe kufanya mpasayo kuyafanya. Roho Mtakatifu, ninaomba rehema na neema, kwa sababu yupo mtu ambaye anatembea kwenye hofu, hata hawezi kufanya mambo ya maana, anadhani ni hofu, kumbe wakati haujakombolewa, ni wakati unaliwa, ni baraka zinapita. Roho Mtakatifu, ninaomba rehema na neema kwa ajili ya mtoto wako ambaye hawezi hata kuomba usiku, hawezi kusoma neno, hawezi kutafakari neno. Maisha ndio anachukua nafasi ya tafakari yake. Mungu aliye hai, wakati umeibiwa. Roho Bwana, naita ukombozi wa wakati katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Ninaomba kwa ajili ya yule anayeumwa mara kwa mara, yuko hospitali, mara kwa mara yupo kwa madaktari, ni wakati unaoibiwa hapo. Mungu aliye hai, na ukomboa ule wakati na magonjwa yamwachie mtoto wako huyu. Mungu aliye hai, ninaomba kwa ajili ambaye ana kesi mahakamani, kila wakati yuko mahakamani. Mungu aliye hai, ni wakati unaibiwa, ninakomboa wakati huo katika jina la Yesu Kristo, na kesi zifutike kwa jina la Yesu. Mungu aliye hai, ninaomba kwa ajili ya mtoto wako ambaye akili yake, moyo wake unaumizwa na mahusiano, akidhani ya kwamba ni mahusiano, kumbe wakati unaibiwa. Roho Bwana umesema tu ukomboe wakati, ninaukomboa wakati huo uliobebwa na mawazo ya kimahusiano, hata ashindwe kuwaza mengine, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai, Baba, nakushukuru sana. Ninaomba kwa ajili ya mtu ambaye ana hofu na adui amechukua nafasi ya kumtisha, kumwogopesha. Anaweka vitu vikichomachoma kwenye mwili ili aogope, aanze kuwaza magonjwa, aanze kuwaza kufa, aanze kuwaza mambo mengi, lakini kumbe wakati ndio unaoibiwa. Ninaukomboa wakati huu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai, Baba, nakushukuru sana. Ninaomba rehema na neema zako, mfalme wa amani, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Baba, nalibariki na kuliinua jina lako. Sifa na heshima ni zako Jehova. Amen, amen. Mungu wangu akubariki sana. Basi Nataka unapoisikiliza hii ibada, ukifanikiwa kuisikiliza, nataka uje inbox uniambie kama inakuhusu ama haikuhusu, lakini nataka ushike sadaka yako, ushike sadaka yako, alafu utaiachilia sadaka ya kuukomboa wakati. Ni sadaka ya kuukomboa wakati. Maombi ni makubwa sana haya, utaona jinsi ambavyo mambo yatabadilika. Utaiachilia sadaka yako ya wakati ulioamriwa kwenye ile lipa namba ya M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0, au namba za mawasiliano 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17. Mungu wangu akubariki na uwe na wakati mwema. Amen.